Amesema anakuja.
Nani? Kwani kuna kitu chochote umekisikia?
Baba amesema anakuja.
Kumbe baba,
Patrick, una tatizo gani? Unajua toka umeamka mimi sikuelewi.
mke wangu mimi niko sawa, mimi niko sawa kabisa, sina tatizo lolote mke wangu. Sema ni wasiwasi wako tu. Bila shaka unafahamu kabisa kwamba saizi mimi naenda kuitwa baba. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa pale nafikiri tu jinsi gani ambavyo naweza nikamtengenezea mwanangu maisha mazuri. Kwa hiyo maana nilikuwa na hasa mke wangu.
Sawa.
Okay, basi niko chumbani. Ndio shaka. Niko chumbani.
Sawa.
Nini? Bila shaka unaniamini.
Ndio nakuamini. Patrick, hebu naomba uniambie. Toka jana usiku nakuona hauko sawa. Niambie una tatizo gani?
Hakuna shida yoyote ambayo niko nayo. Yaani hakuna tatizo lolote ambalo niko nalo mke wangu. Sawa. Kila kitu kipo sawa. Ila nikuombe jambo moja mke wangu. Leo kuna mtu atakuja. Kwa hiyo naomba usitoke.
Nisitoke? Sasa kama mtu anakuja nyumbani kwangu, kwa nini nisitoke?
Ni kawaida tu, alafu ni rafiki yangu mimi, tuko naye kazini huko. Kwa hiyo kawaida tunataka niongee naye, lakini nisingependa uwepo pale.
Patrick, kama ni mtu mbaya basi tuite polisi.
Please tena. Ni rafiki yangu mimi mke wangu. Ni rafiki yangu mimi, alafu tuko naye kazini huko. Kwa hiyo katika hilo ondoa shaka kabisa. Sawa. Vitu vya kawaida tu.
Sawa.
Fanya hivyo sawa. Kuwa na amani tu. Okay. Fanya kama nilivyokuelekeza sawa. Okay. Ni wewe. Nani amekuruhusu kuingia kwenye nyumba yangu? Nikutie mwizi. Toka.
Una uhakika unahitaji nitoke kwenye nyumba yako?
Okay. Nikusaidie vipi?
Vipi? Mke wako yupo?
Sitaki mzungumzie mke wangu.
Ah, inaonekana unampenda sana mke wako eh?
Nimesema usimzungumzie mke wangu, ni nani? Na unataka nini hapa?
Patrick! Patrick, fungua!
Ni mapema sana wewe kunifahamu mimi ni nani. Unakaa kwenye nyumba nzuri sana. Isitoshe hivyo mke wako pia ni mzuri sana.
Lakini licha ya kuwa na vitu vyote hivyo, bado umetembea na mwanamke wangu mimi.
Patrick!
Patrick.
Niambie unataka nini? Niko hapa kuja kukusaidia.
Vizuri. Lakini sidhani kama wageni wako wote wanapokuja huwa unawakaribisha kwa staili hii. Unakaa kwenye nyumba nzuri, una maisha mazuri, lakini pia hata mke wako ni mzuri sana. Tofauti na sisi wengine, tunakaa kwenye nyumba mbaya, tunafanya kazi mbaya, japo tunaweza kumiliki wanawake wazuri. Utajisikiaje usiku umelala na mke wako, alafu mke wako anaweseka akiwa anamtaja mwanaume mwingine, tena anamsifia? Patrick, hilo ndio jina ambalo mke wangu amekuwa akilitaja kila siku usiku anapokuwa amelala. Umeonekana kuwa bora sana kwa mwanamke wangu zaidi yangu. Ujue sababu inayomfanya panya akaingia kwenye mtego ni kutaka kujua kitu kilichopo ndani ya mtego. Hata sisi binadamu kinachotufanya tukapata maumivu ni kutaka kujua siri aliyobeba mtu ndani ya moyo wake. Huenda mimi kilichonifanya leo nikapata maumivu ni kutaka kujua siri aliyobeba Suzi ndani ya moyo wake. Kwa sababu wewe una pesa, unaamini unaweza ukampata kila mwanamke na umefanikiwa, hata mwanamke wangu pia umeweza kumpata.
Patrick, sikatai wewe una maisha mazuri, una pesa, una kila kitu, lakini hii haina maana kwamba basi mwanamke yoyote utakayemtaka unaweza ukampata.
Suzi ni mwanamke wangu, nampenda sana Suzi.
Ndugu yangu, hakuna chochote ambacho nakifahamu. Hakuna. Yaani ukweli ni kwamba hata leo hii wewe ambao ni mimi ungefanya hichi kitu ambacho mimi nimekifanya. Mimi nifanye vile kwa ajili ya kumstiri mke wangu. Suzi alikuwa na picha za utupu za mke wangu na alikuwa anataka kuposti, na kitu pekee ambacho aliniomba ili asiposti zile picha ni mimi kwenda kulala naye. Sasa unadhani mimi ningefanyaje? Yule mimi ni mke wangu nampenda, nisingeweza kumsaliti hivi hivi. Naomba nielewe ndugu yangu.
Kwa hiyo utajisikiaje leo hii kama ile video ambayo nimekurekodi nikaiachia watu wote wakaiona, hususan mke wako?
Usifanye hivyo, usifikie huko ndugu yangu, huko ni mbali sana umefika. Hebu niambie, niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Niambie kiasi chochote cha pesa ambacho unakihitaji, mimi nakupatia. Haki ya Mungu tena mimi nakupatia. Wewe niambie kiasi gani cha pesa mimi nakupa ndugu yangu, usifanye hivyo.
Pesa. Patrick, unazungumza kuhusu pesa. Pesa. Kwa hiyo Patrick, kila kitu hicho kifanya kwa mwanamke wangu kwa sababu ya pesa.
Hapana, hapana ndugu yangu, sio hivyo.
Basi mimi nitaitafuta hiyo pesa, lakini nilikuwa naomba uniambie kitu kimoja. Nikihitaji kulala na mke wako nitakulipa shilingi ngapi?
Hapana, hilo jambo halitowezekana. Hilo jambo ni gumu sana, haliwezi kuwezekana. No, no. Tusifikie huko ndugu yangu.
Patrick, mimi nahitaji kulala na mke wako. Sijui ni njia gani utatumia kunizuia mimi, lakini nitahakikisha mpaka nalala na mke wako.
Sidhani kama hiyo ndo njia sahihi. Sasa uko unaenda wapi ndugu yangu? Unaenda wapi huko? Nimesema huwezi kuingia kwenye chumba alicholala mke wangu.
Pokea simu.
Halo? Samahani, naombeni mnisaidie. Nyumbani kwangu kumevamiwa. Naombeni msaada wenu. Kuna mtu ameingia nyumbani kwangu amevamia. Anampiga mume wangu atamuua. Ndio. Naitwa Jeni. Natokea Iwambi. Ndio, mtaa wa Royal Street. Nyumba namba 103.
Sun, moon and stars, tell me if my heart could be sent up there to you. So when I'm down, it could shine down some light to me, 'cause I'm going through.